Hey guys, kama uko hujui mpunga, huu ndo mpunga, na mpunga bwana inabidi upandwe kisasa zaidi. Sijui tunaelewana. Yani sio upande ili mradi, huu ndo mpunga wenyewe. Na mimi hapa ni G46 na kuelekeza kwamba huu mpunga bwana inabidi upandwe kisasa zaidi. Kama unavyoona hivi, inabidi upandwe kisasa zaidi. Na hizi ndo suke zake zimebeba. Na mbegu ambayo unatakiwa upande wewe ni mbegu aina ya Salu 5. Ni mbegu ambayo inafanya vizuri sana. Mbegu fulani hivi fupi. Kwa yule mkulima hali ya chini ambaye hajui yeye ata nani vipi? Yaani kipato atapata vipi? Sasa hii Salu ina mazao mengi sana. Yaani ukipanda wewe hii Salu 5 unapata mazao mengi sana. Hii yote ni Salu 5 na imepandwa hapa. Isipokuwa nikwambie kitu guys. Yaani hizi mbegu za huu mpunga, hizi mbegu zimeenda zinatofautiana. So inabidi upande mbegu ambayo imewatikwa kwenye kitalu ina siku 7. Tumeelewana? Ukipanda hiyo mbegu ambayo imewatikwa kwenye kitalu na siku 7, ina maana kwamba hiyo itakuwa inazaa sana na itapacha sana. So upande mbegu limekomaa, ndio maana kuna shamba darasa. Alafu sheria inabidi upande kamoja kamoja. Nadhani tunaelewana, yani upande kamoja kamoja. So upande wakati limbegu limesha komaa, ile inakuwa haina faida kwako yoyote ile, yani haitakusaidia chochote kile. Ukipanda limbegu ambalo limekomaa wewe halitakusaidia chochote kile. Zaidi zaidi litachanua bila kupacha na litabeba mazao madogo sana. Sasa kwa mimi kama navyojua kilimo navyokijua cha mpunga na jinsi nilivyokifahamu na jinsi nilivyokizoea, inabidi upande mbegu ambayo imewatikwa na siku 7 kwa kitalu. Hapo utapata mpunga. Na mbolea tusio wavivu, kwa sababu saizi mazao ni mbolea. Wewe unalima eka moja, unategemea upate gunia 30, unapiga mbolea mfuko mmoja. Wewe unachekesha. Huwezi ukapata ndugu yangu, yani huwezi ukapata. Unaona? Ila ukilima eka moja, halafu ukipiga mbolea mifuko 5 6, unapata kwa Salu 5. Salu 5 yani inakupatia mazao mengi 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 na utaenjoy. Lakini usipozingatia hivi vigezo na masharti, ndugu zangu, tutafeli kwenye swala la kilimo, na kila siku tutakuwa tunalima kilimo ambacho hakina faida. Sisi tunaelewana? Mpunga mwingi hata kwenye eka moja unatoka, ila isipokuwa kupiga mbolea na kutunza, yani ngolea muda mwafaka, panda mbegu changa, alafu tuzingatie kupiga mbolea, piga mbolea safi, fuatilia maji shambani, fuatilia maji. Shamba linataka liwe kama primary, mtoto mdogo anaenda shuleni kila siku. Fuatilia maji shambani yawe kwa wakati, utaona raha ya kilimo na furaha ya kilimo. Lakini tusipofanya hivi, haki ya Mungu, haki ya Mungu, hatuwezi tukatoboa. Kila siku tutakuwa tunalalamika na nini na nini. Unajua huu mpunga unaouona huu unahitaji vitu vingi tofauti tofauti. Yaani unahitaji vitu vingi tofauti tofauti. Tunaona mpunga wa kijani nini? Huu hapa umepata huduma zote, mbolea, maji na maji, kila kitu. Sasa sisi asilimia kubwa tunakuwaga wavivu. Tunaiona hii salu hii. Hii ni salu hii. Sasa sisi tunakuwaga wavivu. Unaona? Tunakuwaga wavivu kufuatilia maji. Eti wewe unakaa siku 15 hujaenda shambani. Una kiti mamu wewe. Na unajua kabisa shamba lako wewe maji linasumbua. Unakaa siku 15 hujaenda shambani. Unafikiria nini wewe? Alafu unapiga hesabu ya mimi nitavuna gunia kamoja gunia 30 zitatoka wapi? Zitapitia wapi hizo 30? Kama hutunzi, hujali, Zitapitia wapi hizo 30? Jamani, mpunga ili tupate inabidi tutunze. Unaona? Inabidi tutunze mpunga. Tunza mpunga wako vizuri, uweke vizuri, palilia muda mwafaka. Hapo mimi nakwambia utaona raha ya kilimo na hautaamini kile ambacho umekipata. Lakini watu tulio wengi tuna create vitu vya ajabu ajabu, mara uchawi mara nini. Uchawi wa mpunga ni matunzo na mbolea, hamna uchawi mwingine. Eti ya niende kwa mganga nipate dawa ya mazao. Masharti anayokupatia mganga, unajua wewe, atakwambia uzulia shambani kila siku. Uzulia shambani kila siku. Fuatilia maji, piga mbolea, Tena kwa muda mwafaka. Sasa hayo sio masharti, hizo ni hatua za wewe ambazo ungezifuatilia, ungepata mpunga mwingi. Na utakavyopata usema mganga amenisaidia kweli. Amekusaidia wapi? Umejisaidia mwenyewe. Mbona hatua ni zile zile hizi? So jamani, mambo mazuri ili yapatikane ni kuweka nia na kuzamilia kwenye kile. Kama ni kilimo umezamilia zamilia, unatoboa. Unatoboa. Huu mpunga unaouona wewe huu. Huu unaouona wewe huu. Huu umepandwa muda mwafaka. Unaona? Umepanda muda mwafaka. Maji yanaingia muda mwafaka kama unavyoona hapa hivi, yanachapa laba maji hayo. Yanaingia muda mwafaka maji. Haya maji yanaingia muda mwafaka shambani haya. Unaona maji haya? Yanaingia muda mwafaka. Unaona? Kwa hiyo huu mpunga lazima ufike kwa sababu maji yapo, kila kitu kipo. Unaona? Huu lazima ufike. Maji hayo yanaingia. Huu lazima ufike kwa sababu maji yanaingia haya. Unaona? Lazima ufike. Maji yanaingia kwenye mpunga mzuri kabisa uwe. Salwi. Inataka maji hivi muda wote hivi maji. Maji muda mwingi. Sasa sisi tunaabudu sana ushirikina, ndo hicho. Yaani hivi vitu bwana vinakuwa sio mchongo. Unaona ge? Vinakuwa sio mchongo kabisa kabisa. Amini mimi ninachokwambia. Fuatilia maji muda mwafaka na nini na maisha mengine yaendelee. Au sio ge? Subscribe hii channel, comment, share, wajue na wengine, au sio? Mpunga unataka nini? Mpunga. Mpunga ndo huu, unataka vitu kama hivyo. Mbalali moja hii. Nakwambia hivi, ukifika Mbalali ndo unakutana na vitu kama hivi. Mpunga unataka nini? Mpunga unataka vitu vizuri. Mbolea tunza. Kwani jamani wameleta watu USA, SA mbolea, urea, Yala Midas inafanya vizuri sana. Urea inafanya vizuri sana. Piga mbolea mpunga. Ah jamani, mimi naongea inatosha. Kama umesubscribe hii channel na umecomment, mimi nakukubali sana na kuheshimu sana guys. Nakutakia mchana mwema.